Rekodi mpya imeandikwa na kuendelezwa pia na mwanamuziki wa hip hop kutokea nchini Marekani, Drizzy Drake ama O. Huyu ni mwanamuziki ambaye always ndiyo mwenye rekodi ya kuwa na wasikilizaji wengi zaidi kupitia mtandao wa kusikiliza na kupakua mziki wa Spotify, ambao umeripoti kwamba Drake ndiye msanii wa hip hop lakini pia msanii wa aina yoyote mwenye streams wengi zaidi ama wasikilizaji wengi zaidi kupitia platform hiyo ya Spotify, ambapo mpaka sasa hivi Drizzy Drake ana zaidi ya wasikilizaji bilioni 70, ambapo Spotify wamethibitisha kuwa yeye ndiye kinara wa streams kupitia mtandao wao. Lakini pia usisahau kwamba Drizzy Drake ni mwana hip hop ambaye anasikilizwa sana kupitia dunia yetu hii hapa, bila kusahau pia mtandao kama Apple Music, Pandora, lakini pia Amazon Music. Ni mtu ambaye anasikilizwa kinoma, na hii rekodi inaweza kawa sio tu ya Spotify bali kupitia platform nyingine pia. Drizzy Drake ni mtu ambaye anasikilizwa kinoma noma duniani. Usisahau pia rekodi hii ilithibitishwa kuwa Drake mpaka sasa hivi ana jumla ya streams bilioni 160 kupitia digital platform zote ambazo zinahusika kuuza lakini pia kuweza kusambaza kazi za wasanii, ikiwemo hiyo niliyokutajia kama Spotify, Amazon Music, lakini pia Audiomack na vitu kama hivyo hapo. Jumla ya wasikilizaji wa Drake wamekuwa ni wengi zaidi ambao wanatisha ama ni tishio kwa rappers ama wasanii wengine kwamba inabidi wafanye kazi kubwa sana ili kuweza kumpindua mtu mzima Drizzy Drake. Usisahau pia huyu ni mmoja kati ya watu ambao wana talent nyingi sana. Ukiacha pia kurap, Drake anaweza kaimba, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anacheza, ana dance, lakini pia ni mtu ambaye anapendwa sana especially na upcoming artists kwa sababu ya style, lakini pia flow ya muziki anaofanya. DJ Khaled amekuwa ni mtu ambaye ana appreciate na siku zote anamsifiaga Drizzy Drake kutokana na upekee wake huo hapo. Unahisi kwa upande wa Afrika msanii gani ambaye anafanya vizuri zaidi na anastahili kuwa na streams wengi? Maana tunafahamu mpaka sasa hivi Burna Boy ndio msanii ambaye anasikilizwa ama amesikilizwa zaidi kupitia mtandao wa Spotify, na imethibitishwa kwamba yawezekana hakuna pia record ambayo inaweza kavunjwa na Burna Boy kwa upande wa Afrika. Je, unadhani msanii gani ambaye anastahili kuwa katika record kama hizi hapa? Anafanya vizuri lakini labda tu apewe time ama watu hawajamfahamu zaidi uwezo wake. Dondosha comment yako kupitia Bongo Plus TV. Mimi naitwa Lee CK, hii hapa ni Bongo Plus Trending. Sasa hivi niseme thank you for your time, usiache kusubscribe na kutana notification ili uweze kupata habari, burudani na matukio kila tunapoya upload kupitia akaunti yetu. Thank you for your time.